Hii ni taarifa maalum.
Na kuabudu Yesu katika hostia, Mungu kweli na mwanadamu.
Septemba 15 mwaka huu, Wakatoliki walifunga kongamano kubwa la tano la Ekaristi Takatifu Tanzania. Dhumuni la kongamano hilo lilikuwa ni kumtafuta, kumjua Mungu kwanza. Kongamano hilo ambalo lilikaribisha viongozi wa kiserikali na vyama vya siasa lilikuwa na kauli mbalimbali zikiwemo za serikali kuhusu umuhimu wa kuishi kwa kujituma, kuvumiliana na kuheshimiana, kama naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko alivyosema.
Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na tumuone yule aliye na mawazo tofauti ni adui yetu, au wewe kuwa na mawazo yako yawe muhimu kuliko ya wengine na kuwafanya wengine hawajui kufikiri isipokuwa wewe. Tukiwa wamoja zaidi, tukivumiliana zaidi na tukiheshimiana kama Watanzania wa taifa moja. Ekaristi hii itukumbushe wajibu huo, itukumbushe wajibu wa kutenda matendo mema. Wakati fulani, Baba Askofu, nilikuwa miaka 30 iliyopita, nimekumbuka wakati unahubiri hapa shairi maarufu sana tuliokuwa tunaimba tukiwa watoto wadogo, na lenyewe linatufundisha juu ya matendo mema. Shairi ile lilikuwa linaeleza mzee mmoja alikuwa ameugua, watoto wake wakaja kumtaka hali. Wao wakati wamekuja kumtaka hali, kiu yao ilikuwa ni kujua wanapata wapi urithi na mali. Baba yao akawaambia, kama mnataka mali mtaipata shambani. Hakuwa na cha kuwapa. Na leo tunapohitimisha kongamano hili, moja ya jambo tulilofundishwa hapa kwamba Ekaristi hii ya leo tutakapotoka hapa tutoke tukiwa wapya. Ekaristi hii tumeambiwa ituagize na itupe maelekezo mapya ya kuishi kama ndugu kwenye jamii tulionayo.
Naibu waziri mkuu na waziri wa nishati huyo aliwaasa Watanzania kuishi kwa kuvumiliana, kuheshimiana na kupendana kama ilivyoagizwa na vitabu vya Mungu. Aidha, alisisitiza katika mahubiri yake kufundishwa kwa jamii kuwa na huruma kwa watu wote wanaohitaji na muhimu zaidi kuwa na huruma na taifa letu la Tanzania. Akizungumzia kauli mbiu ya kongamano hilo inayosema udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu, Dr. Biteko amesema kuwa kauli hiyo ni muhimu na inaunganisha watu pamoja. Akihubiri katika misa takatifu wakati wa kongamano hilo, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Askofu Wolfgang Pisa amesema kuwa siku hiyo pamoja na kuhitimisha kongamano wanahitimisha jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo nchini. Askofu Pisa amesema kuwa kwa miaka mingi nchini jumuiya ndogo ndogo zimetumika kama chombo cha kuwafikia waumini wote na kuwa Ekaristi Takatifu ndiyo kiunganisho cha Wakristo. Alisema ni sakramenti ya upendo, hivyo watu wasibaguane kwa itikadi, rangi wala sababu nyingine yoyote ile, kwani wote hao ni watu wa Mungu mmoja.
Kwa niaba ya baraza tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwa kuyawezesha yote, kwamba ni Mungu mwenyewe ameongoza na ni Mungu mwenyewe tunaamini atahitimisha, na tunamwomba pia Mungu huyu ambaye amewaleta salama kwa wale ambao wametoka mbali awarudishe salama pia. Nashukuru pia majimbo yote ambayo pamoja wanaunda Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kuandaa kongamano hili la tano. Naomba tuwapongeze. Kwa namna ya pekee Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao wao ni wenyeji, hata kama majimbo mengine katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam yamehusika, wao wamehusika kwa namna ya pekee. Na shukrani zangu za pekee kwa Askofu Henry Mchamungu ambaye alikuwa mratibu wa tukio hili. Nashukuru pia majimbo, Baba Mchamungu tunakushukuru sana. Nashukuru majimbo yote ambayo yameshiriki. Tunashukuru wengine wote ambao hawakuweza kufika hapa, Lakini wameweza kufuatilia, lakini pia walituma michango yao kukamilisha haya. Tunawashukuru watoa mada mbalimbali, baadhi yao wakiwepo maaskofu na wengine walioshiriki. Kwa namna ya pekee tunaishukuru serikali kwa kutupa ushirikiano wa kutosha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana Albert Chalamila kwa kutuhakikishia kuna usalama hapa Dar es Salaam na mpaka tutakapoondoka. Lakini kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, sio kwa kuwepo tu hapa, lakini pia kusaidia au kuunga mkono kwa hali na mali kongamano letu la tano. Mheshimiwa, asante sana. Tunashukuru pia Secretariat ya TEC ambao pia wamefanya kazi na Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunashukuru sana.
Akitoa salamu za Baba Mtakatifu, Balozi wa Vatican nchini Tanzania Askofu Mkuu Angelo Accattino amesema kuwa kongamano hilo limeeleza umuhimu wa Ekaristi Takatifu kama kiini cha imani. Alisema Ekaristi inaunganisha waumini na Kristo, ikiimarisha upendo kwa Mungu na kuipongeza serikali ya Tanzania kwa kufanya matukio kama haya kwa uhuru na amani. Katika kongamano hilo kulikuwepo na viongozi kadha wa vyama vya siasa na serikali, wakiwemo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila. Wengine ni spika wa bunge mstaafu Anne Makinda, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Pia alikuwepo katibu mkuu wa Chadema John Mnyika.
Undugu jenga ulimwengu. Sisi sote ni ndugu. Asanteni sana, hongereni kwa sikukuu kubwa. Tunaenda tukaishi undugu wetu kwa upendo. Mimi nilikwenda kwenye kongamano ya watoto wadogo, wakaambiwa mwangalie mwenzio, si sawa sana fanana na Mungu. Unapomfyonza unamfyonza Mungu. Kwa hiyo mjue hivyo, sisi wote ni ndugu na tuulinde ulimwengu wetu. Asanteni sana.
Katika siku ya pili ya kongamano hilo lilofanyika Msimbazi, Askofu Nzigilwa wa jimbo la Mpanda na makamu rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania aliwataka waumini wanapotoa sadaka na matoleo yao kuhakikisha wanaunganisha sadaka na nafsi zao ili zipokelewe na Mungu mwenyewe kupitia kuhani. Aidha, aliwasisitizia Wakristo kwa kania kila wanaposhiriki katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu ili waunganishwe na Kristo mwenyewe na daima kuomba upatanisho wa wao na Mungu. Alisema kuwa Mungu anapendezwa zaidi na sadaka yao binafsi kuliko sadaka ya vitu. Hivyo ni lazima kumwomba Mungu kila mara wakati wa maandalizi ya kwenda kukutana na Yesu Kristo mwenyewe kwenye Ekaristi Takatifu. Mada zilizotolewa katika kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa nchini Tanzania ni ukuu wa adhimisho la misa iliyotolewa na Askofu Simon Masondole wa jimbo la Bunda, udugu wa Kikristo kama nyenzo muhimu ya kuutukuza utu wa mwanadamu iliyotolewa na Padre Joseph Mosha wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Ekaristi Takatifu na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, mada iliyotolewa na Padre Beno Kikudo toka Baraza la Maaskofu Tanzania. Wakati Ekaristi Takatifu na maadili ilitolewa na Askofu Christopher Ndizeye wa jimbo Katoliki la Kahama. Ekaristi Takatifu na uponyaji katika familia ilitolewa na Padre Rogasian Msafiri wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Changamoto za Upentekoste ilitolewa na Padre Leonard Maliva wa jimbo Katoliki la Iringa. Historia ya uinjilishaji kanda ya Mashariki ilitolewa na Askofu msaidizi mstaafu wa jimbo la Bukoba Methodius Kilaini. Siku ya Jumamosi tarehe 14 Septemba kulikuwa na maandamano ya Ekaristi Takatifu kutoka viwanja vya Chuo Kikuu cha DUCE Chang'ombe mpaka viwanja vya Msimbazi Center. Maandamano hayo yalipokelewa na Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora, na ndiye aliyeadhimisha misa ya siku hiyo. Misa ya ufunguzi ya kongamano la tano la Ekaristi iliadhimishwa na Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Na kuabudu